What up? Niaje wasei. Ni Muchiri wa Muriu. Ndamu.
Emmanuel Godfrey.
Emmanuel.
Nimeamshwa mapema man, I'm still sleeping. But kwani ni kesho, lazima tufanye kazi man.
Iza jo, lazima tuamuke tu kitu react kwa hizi vitu. Anyway, leo tumesema tuone Nikwa Ni Shoke. Msee alikosa jina nini?
Huyu mzee ni Mkikuyu chini ya maji man.
Kwa nini?
Hii Nikwa Ni Shoke. Ina sound tu Kikuyu man.
OG ni Mkikuyu, lakini najua OG ni wa Bondo, ametoka Omolo, ametoka Bondo. Cheze na watu wa Bondo we bwana.
Sasa to react to hii ngoma tusikie ikoaje.
Sasa tusikie hii story ya Nikwa Ni Shoke, lakini tunajua Nikoni ni kesho sababu
We know where it came from man. Tunajua the original.
yeah, ule boys alikuwa mahande msee.
Yeah.
Lakini sawa, aliplay smart. Kwanza ngoma inakaa ni kama ishutiwa majuu ama?
Yeah, huko ni majuu.
Unajua niliambia hii shughuli mimi naifanya saa hii.
Afanya saa hii shughuli.
Hakuna mambo ya kesho yani.
Sio saa 5, ni saa asubuhi asubuhi bwana, mapema hapa tu hivi.
Ni saa hii. Shughuli ni za ngware man.
Sasa kusema tumeamshwa mapema hapa.
Yani rada ni gani?
Kwani ni kesho?
Kwani ni kesho?
Kwani ni kesho? Kwani ni kesho?
Haiwezi kuwa kesho.
Kwani ni kesho?
1 2 3.
Kwani ni kesho? Kwani ni
Kwani
I sound kama sound zake za kawaida, ina sound kitu ya majuu for the most part, like especially the beats. Mimi naona kama aliproduce na mtu wa majuu.
Beats ni well, say at least Kenya kuna talented producers who can make
Yeah, like yani nasema hiyo sound specifically a sound kama ya Kenya. Unajua yes, sisemi ati hakuna talent Kenya, but unajua kuna sound specifically imekuwa nurtured in a certain area. Kuna vile Twitter sound. Me that's the vibe I'm getting.
Yeah.
I don't know.
Mi video yenyewe tu ndo inakaa kuni nice, unajua. The first time I heard the song I didn't like it.
Oh.
Simply because nilifeel it's rushed. Ni ali get an idea sure. Well, ngoma mob zifanywa hivyo, but this particular song niliona ni kama alikimbia tu akaidrop. Yeah, so
For me, video, it's okay. But I've seen him doing better videos.
of course he's done better video.
For me, obviously it looks good sababu ya environment ya majuu, but that is the only thing that stands out.
Only.
Yeah, for me.
Yeah.
Lakini visuals apart from kama angekuwa tu ameshutia Kenya, ingekuwa tu video kawaida tu. That's the only thing that maybe is different with this video.
But mimi nataka kusikia content anasema nini specifically.
That was king.
Kwani ni kesho?
haiwezi kuwa kesho.
Kwani ni kesho?
Imagine kama ingebidi aseme Nikwa Ni Shoke kwa ngoma mzima.
Inge sound fun. Inge sound funny sana.
Nikwa Ni Shoke. Hata ingemaanisha nini?
Hakuna msee angesikiza hiyo shit. Inge sound too funny.
It's so stupid. Waza mbona title ka ufala kai.
Yeah.
Kesho.
Yeah.
Yeah, naifanya saa hii.
Nafanya saa hii.
Kwani ni kesho?
Kwa nini kesho?
Na nimetoka Far East.
Nimetoka Far East.
Tajuaje mi special? Mayolo tunai.
Mayolo tunai.
It ain't no question.
Hakuna kitu.
When mama kayai, so funga uleso.
Mama kayai.
Hey, nani huyo mzee?
Ni mama Kayai funge hiyo leso.
Mama Kayai.
Man, Khaligraph vile mumpendea ni akiamua kwa disrespectful, anaendanga all the way.
Yeah. Lakini si OG ni OG.
Ni msee akuweki. Hiyo ndio kitu mumpendea, like he's very very confident. Anaweza kakwambia the nastiest thing with a straight face.
Yeah.
Na hakuna kitu utadu.
But yeah, but is it really nasty? Sababu Mama Kayai is someone who we respect so much in the country. Would you even think Mama Kayai akiwa mahali akisikia hiyo laini anasikia aje?
Eh? Okay, I just sema ati, okay, obviously amesema Mama Kai, but the context is we ni mse, we una, okay, mi vile naelewa ni una try kujiweka in a specific light and then anakuambia we cheki, cheza hivi, usiende hivi, cheza hivi.
Yeah.
Kitu kaa hiyo, not ati Mama Kai herself. Obviously ametumia hiyo just for the sake of kurap.
Yeah, but I'm pretty sure Mama Kayai akisikiza hii stuff atakuwa rubbed off the wrong way.
Yeah.
She will be like, yo man, mbona kwani niko na issue gani msee?
Anaweza kuwa, but ni OG man, ni OG, ni OG. Hiyo ni industry yako.
Sasa
Utatukana watakao kuna kimedu. Acheze tu na politics za industry, hivyo ndo kuko.
ati wewe ni Mama Kayai funga leso. Hey, lakini Mama Kayai alikuwa kwa leso kweli?
Alikuwa na mimi vile namkumbuka alikuwa na leso.
Hey. Hey, Mama Kayai lakini legend oh madam Joe. Mie oh mama mkali.
Grandma ni vessel, na nami ni Yesu.
Brahman Invest. Aya.
Nadhani una mezo. Kwani ni kesho?
Kwani ni kesho?
Na vile mnajigas, tadhani ni meko.
Anajigas.
Na Kasi madola, I be earning in pesos.
Kasi madola. Ching ching.
Swagi shagi, mdomo ni bagi.
Swagi shagi. Mudomo bagi.
Najua mnipendi,
Mdomo Bagi alikuwa nani?
Comedian.
Ah, Swag ni Shaggy, Mdomo Bagi.
Ana rap tu, hiyo tu ni just normal rap, like rhyming, eh.
Flow tu. Yeah. It has no context to it.
I make it zero, zero.
But mi saa zingine nakumbuka nasikiza hizi lines nakumbuka watu kama Mdomo Bagi, I'm trying to remember walikuwa kanafanya jokes gani.
He was a comedian. Ile kitambo times za sijui ni Ridiculous or what.
Yeah.
Kitu kaa hiyo. So hiyo tu ana rap tu for the sake of rapping. Si ati it has a meaning or nah, ile tu
Hey, Ridiculous bana. Hiyo kitu silikuanga noma.
kitambo, man.
Hiyo ndio ilikuwa Churchill Show of the
Hiyo ndio ilikuwa Churchill before Churchill came.
I remember I was in Nax, akakujanga nini kwa sijui theater ya Nax and watu walikuwa excited.
Sasa alikuwa celeb. Alikuwa celeb.
Walikujanga kafanya show kwa hivyo mazee tulikuwa tumebambika, nilikuwa mdogo, mzee akanipeleka huko. I was so happy.
Those are the days. Those are the days.
Bado heshimu kipaji.
Ah, kwenda. Shimu kipaji.
Min kama Kibaki, bobo kama Kimathi, silipize kisasi, utapigwa risasi.
Kwani kubafu. Yeah.
Tapigwa risasi. What do you think about the current situation in the country? So askari wana shoot shoot watoi.
I think wasee tu wako trigger happy. They just na naelewa mbona wako hivyo.
Yeah.
There's a certain power you get when you hold a gun.
Yeah.
Unaona like life is in your hands, unaweza chukua life ya msee anytime. Na kuna wasee hiyo you take over. You take over. Wewe imagine unabeba AK47 kila siku na hujai itumia.
But you see, they usually say when a lot of responsibilities, I mean, when a lot of power is given, you should also have a lot of responsibility in terms of you should not just exercise that power in an insanely inhumane way. Sababu like hawa watu waliuliwa, like I understand it's several people, but for me those two kids ndo wananiuma sababu you imagine mtu analea watoi for those many years. He has plans for these kids. Ameinvest so much into these kids. Amewapeleka shule, amestruggle. Watoi wameland through this person. Huyu jamaa akona future hope ya kuona watoi wa huyu utoi, ya kuona na wajukuu. Alafu msee anakaa tu out of nowhere, anamshoot tu, anachukua life yake hivyo, wawili. For me that for me is such a painful thing because I've lost a brother and it was traumatic, but at least yet tulikuwa deceased. But when it's someone else's hands, just anakaa mtu anachukua mtoto, life ya mtoto wako, for me that's like so bad.
Hiyo ni yeah, literally playing God, because I mean, why would you shoot? Okay, fine, msee alikuwa nje after curfew hours then like si ungemuarrest ama mwafanye vile wanafanyanga, wanaitisha wasee do.
Yeah.
But sasa kumwangusha, or what actually happened?
I mean, I'm sure there's so much more context into it. Ni venye obviously they are dead, they can't tell us. No, wale wasemaga huwezi kesi na maiti, that's why wanauanga watu. So wanaweza sema, oh, walijaribu kutunyang'anya gani nini nini. They can make random cases out of these things.
Regardless, like unless life yake ilikuwa in danger, there was no point in shooting.
Yeah. But that's how they're going to play this thing.
That unfortunately, that's the country we are in.
Because that's huwezi fanya kesi na hao watu wamededi.
Hawezi.
You don't know what they were going through.
Washaenda, washaenda. Na madhake sahi, madhao sahi hata hana hiyo nguvu ya kuargue na mse, hana
Why would she even, you know?
hiyo nguvu.
It's so bad.
Crazy.
Mazee, hawa askari wetu by the way, inafaa tunaveta watu before we give such responsibility to at least tuko najua wako na stable minds.
Na kwani ni kesho, usijifanye ni kama hujui.
Kwani hujui?
Shughuli ya leo inafaa nimalize jo asubuhi.
Bora kabisa.
Na simu kama siyo mboka, mimi sichukui. Na Mungu naomba uzidi kunipa awa maadui.
Staki. Yes.
So kaa una shida subanje saa
Khaligraph anaomba azidi kupewa maadui.
Yeah.
Why? Why would you even want that? Mi siwezi nataka maadui. Me, I don't want haters on my channel. Kama ni hater, we like to video.
Lazima wazungu wanasemanga dogs don't bark at parked cars. Inamaanisha hautaiona dogi ikisumbuana na ndai imesimama. Lazima iko inasonga. So in what anasema ni mi nataka Mungu anipatie haters because watakuwa na notice naendelea kusonga mbele na watakuwa na washwa wakiona nikisonga mbele.
Yeah. The bigger you are, the more stones they're going to throw at you.
Na kaa kuna mtu anarushiwangwa mawe hii Kenya ni umse. But uzuri wake ni ako na tough skin, he doesn't really care.
Really, really? Kuliko Willy Paul?
Khaligraph has been, as in people look, okay, kitambo, when music was becoming a bit big, watu walikuwa wanasema, "Don't rap like Americans, don't sound like you don't sound regional." But we had people like Redsan, who was a dancer, who is still a dancer.
Yeah.
He's nothing Kenya.
But you see, for Redsan, that was the beginning of our music industry.
Yeah.
Ilikuwa one of the pioneers, right? So he came up with whatever it is aliweza.
Na pia huyo amefanya.
But now we had to start transitioning to our own sound. I think that's where we go wrong. For me, napenda local sound. Even anaimba hivi kwa nini kesho, me I enjoy that than kusikia akiimba kizungu nyingi. Because I know it's relatable to me. Hizi ni venye mi huongea na feel ni msee wetu. Naona ni kama naweza enda pale tu na nimgotea, yani una get. But ukisikiza ngoma ina sound tu ya majuu, unaona gani kama msee akona, they're so easily influenced that they even forget themselves. That is how I think about those people who try.
Naelewa hiyo argument, but when you ukiwork place, like place una work, for example, you'll be speaking a foreign language majority of the time.
Yeah. I don't mind speaking the foreign language. For me, it's a tool of communication.
Yes, and he's also using that in terms of entertainment.
You know. Yeah, it's a tool of communication too. And sikatai, but for arts specifically, unajua we don't need to, unajua music wasemaga, it does not have a language. That's why I disagree. So it's not a tool of communication, it's entertainment at the end of the day. Unajibamba na hizi ngoma. Hata unasikizanga za Nigeria zenye hata usikii kitu na unajibamba tu nazo. So why can't we sell our own vibe? So it's not a matter of communicating. Mimi nikitaka kuongea na Nigeria, siwezi ongea na Kiswahili. But kana naongea na msee Mkenya, mbona nisiongee na Kiswahili?
So yeye kurap in English is inaitwa kuacha, ni ameacha mila zake, kitu kaa hicho.
No, hajawacha mila zake sababu si uongea kizungu hapa. But ni ile I would love to see more of local content. I would love to see more relatable things. Si vitu zenye zina sound too westernized so much. Sababu, I mean, we are kind of brainwashing ourselves. It's like that is the only good thing. Zenye zina sound Kenya they are not good. Unapataga gengetone na vitu zina sound local. Ati unasikia mtu asema, "Oh, me I don't like local music. Napenda za majuu." Like seriously, when are we going to move from that kind of mentality?
Me personally, I appreciate Kenyan music. Like most of the songs hata ukiangalia kwa playlist yangu ni ngoma za Kenya mob. Kwanza Otile Brown nimejaza hivi kwa phone.
Yeah.
But hatuwezi deny the fact that American music and American culture iko so infiltrated hapa, specifically si wazee wa nai. We don't have a culture. Na hiyo huwezi sema we ni ati like na hii iko inaitwaje, like tuko we are cosmopolitan city.
Cosmopolitan city.
So obviously tutakuwa na those types of influences. Na msee kaa huyo huwezi niambia ali grow up akisikiza kina Juliani, sijui Kalamashaka. As in, yes, alisikiza wase, but alikuwa anapanda mata anasikiza kina Tupac, kina Jay-Z, kina 50 Cent.
Yeah, and why do you think that's the case?
That's just how it is. Like unaona
It's because ngoma inachezwa and we are going to be influenced by the things that we're listening to. So my argument is this: let's play more local content that we are all going to relate to. Mtu wa ghetto akisikia anasikia ni huyu msee wetu. Mtu wa mashamba akisikiza anasikia huyu ni msee wetu. Ndio next time hao wasanii wana come up from maybe wakiwa mashamba ama wadogo bado wako na the right influence ya our local sound. Alafu tuna build hiyo sound inakuwa stronger. That is how we build sounds. Lakini tukishindaga tukisema tuna sound kama watu wa majuu, tuna try tu vitu za majuu, tunacheza tu ngoma za nje, then we can't even complain that watu wakiunda ngoma zenye zina sound hivyo, sababu that's all they know.
That's kama msee, that's all he knows. Hata mimi nikiwa mtoi, me I never listened to Kenyan music.
Yeah, but the thing is, he's at a place where he can now diversify. He has a platform. He can make a better environment to nurture our own sound. But tukiendelea tu ni vitu za nje za nje za nje, how will you even ever, ever get there?
But I think he's doing a good job.
He is. I'm not busy hating ngoma. Ngoma ni kali.
Hata hakuna msee ana hate. He's doing a good job.
I'm just saying we need to start going more like strictly the local direction, nurturing our own sound.
Kwani ni kesho? Na kaa una deni wesu nilipe, kwani ni kesho? Si mnitaka club mi nishapea, kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Yeah. Kwani ni kesho?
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 Yeah. Kwani ni kesho?
Kwani ni kesho, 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 kesho?
Hey, kuku na SGR msee.
Alishasonga, man.
Hey, hizo naona kazi zilikutumia do kama za Kenya.
Hizi system zao zimekuwa around for years.
But how much do you think it costed?
It didn't cost a lot of money because that's why they are creating them. Unajua hao ndo wanatengeneza hizo trains hizo, like kila kitu inatengenezwa huko, so everything is cheaper. But sasa kitu kaa
Really? Hey, US uko na made in China kaa yote huko pia.
Yeah, but
Unajua China ndio industry ya dunia, ndio factory ya dunia. It makes everything.
But unafaa get say they don't spend as much on development compared to us.
Yeah.
As in US ingekuwa country inatoshana na Kenya, they wouldn't spend the money we're spending. Juu hao, the good thing about white people yenye mimi naweza sema ni wanakuanga future oriented. Hizi ni jobs ukipea blacks, mazee wata mess vibaya. Na si ati like wata mess vibaya.
I think you're misquoting, saying some things. It's not about a matter of being black or white. It's a matter of exposure and the ideas you have. That is what I think. And yes, the US is a majority white country. I'm not denying that. But what they have is wako na systems, and they already know what works and what that doesn't work. Wako na experts, wanajua tukiinvest na hii kitu, even this much, it make sense. So those are the things maybe they have that we don't have. It's not a matter of like ni msee white ama ni msee black. Hata ukipea msee black, I mean msee white, na ana hizo systems, na ana hizo, hata fuck up too. So for me, it's not a matter of whiteness or blackness. What do you think?
That's true. And also what I said is true. And I can support it.
Support it.
Ukiangalia black neighborhoods in the US, majority of the people, ndio wanasemanga we are a product of our environment, but you guys are not doing anything to uplift each other up. You find wasee kina Jay-Z, P. Diddy, say like the top, let's say the top entertainers who are blacks, go back to the community na wanasema haya, wewe unaweza fanya hivi, haya kuja. Na walitry, but Jay-Z kuna time alitry, sijui alikuwa na build nini hapo in Brooklyn or something. There's something he was building. I think ilikuwa staple kitu kaa hiyo, I can't remember what it is. And manzi wasa walimeza sema una change landscape ya hii mtaa, si tumezoea hii mtaa ikikaa hivi, so una try kudo nini? Like we pull each other down so much.
But you see, like just like you said, we're a product of our environment. Ukiwa umelelewa ghetto, you have a ghetto mentality. Kabla utoke kwa hiyo mental trap, it takes time. Don't forget, a majority of US blacks are from slavery. System ya slavery. Wazazi wa wazazi wao walikuwa wamewekwa mapingu. They didn't own shit. Walikuwa property, walikuwa kama ng'ombe. We ni yangu, nikikwambia enda pale hivyo, kimbia urukeruke, unafanya hivyo and you can't do shit. Naweza kuuza kwa mtu mwingine. You have to understand that is the mental trap they have.
Now,
And as a human being, the most unique thing for a human, that the most that makes you so powerful is your brains. Because you have a big brain than compared to your body. And that's why we're making all these things. Lakini ukikuwa trapped kwa a mental space, how will you ever ever move from that space? Alafu useme watu wachache sana watamove. Na hata wakitaka kusaidiana, and hawezi ngoja ati wakuwe masavior. Mimi nikiomoka si lazima ni save mtu mwingine. It's on me to decide that. Na get. So it's not a matter of me kwenda kusaidia watu. Mimi nitasaidia watu wenye wako around me, familia yangu kwanza. Nikishindwa pia hao, mimi nitajisaidia peke yangu, niseme hey, nimeshindwa msee. Mimi sababu nikivuruta hivi nione mnanivuruta nyinyi sasa chini, si nitasimama nikae mahali nilikuwa.
nawachilia. Siwezi endelea nao.
Unaelewa? So for me it's not really a matter of oh, hawa wasee wanaishingi tu vibaya nini nini ama they are stupid. No, it's where they were placed mentally. Do you think even us in Africa we have the same problem then? Because me for Mwaju naweza tetea hivyo. What do you think about us in Africa? Do we have the same issues?
Yeah, we have the same issues.
Explain.
Here in Africa, okay, acha niongee juu ya Kenya. Na msee ka OG anataka ku expand his career abroad. But how many people here actually support the idea of him in trying to expand his career abroad?
I do.
Yes, you do, I do. Mi nimemsikiza tangu kitambo sana.
Like I've never met him personally, but at least we've crossed paths, like maybe kwa show ama ana drive mta kitu kaa hiyo. But majority of Kenyans wataangalia OG na wako like, umsee manze anatry kusound wa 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 wa. And
I mean, kutry kusound imaanisha our support.
yeah, what supporting, I mean, sahi OG atoe clothing line sahi, how many people will you see them rocking clothing lines zake kwa street?
Now the issue is this. Kenya, you have to understand, we're in a third world country. As much as we want to support someone, what comes first in a third world country ni the basic necessities. Do I have food? Do I have shelter? Do I have clothing? Not expensive clothing, not luxurious clothing, not supporting someone else. Is first of all, can I dress myself and sky uchi? Naelewa? For most of our people, they don't have those luxurious things. Hawezi afford. Ni watu wachache sana wanaweza enda buy nguo ya OG. That's why mimi siwezi judge msee asipobuy kitu yangu Kenya kama ni ina luxurious thing. Kama ni hoteli, food lazima mtu akule. Lazima utaenda kwa mama mboga ukule ubuy food. Kama ni shelter lazima ukuwe na kakeja hata kama ni kama bati. You get? So kuna vitu basics kwanza mtu anakuwa ameset. Ndio mimi when I'm doing YouTube right now, it's a hobby. And it's a luxury for so many people. So many people can't do YouTube. It's a business. Yes, in the US people are doing it as a business. Maybe hopefully it's going to turn into a business for me too. But it's a luxury. Kuna msee ako mjei saizi. Ukimwambia yes YouTube inalipanga, yes, nasema yes ningependa kufanya YouTube, but atapata time wapi?
Hajui aanze wapi.
Ni kuenda kutafuta hiyo food ya hiyo siku ama ni kuunda YouTube channel? So as much as nafanya YouTube, it's a luxury and I understand that. Buying those brand things za kusupport Khaligraph, it's only few people who can afford those things in the country. So it's not that hawataki kusupport. But tukifika hiyo level, mali economy yetu inaweza support hivyo, sisi kila mtu nakona a freedom ya kufanya anything yenye it's no longer just the basics. Unaweza fikiria other ideas. That's the time unaweza complain, mbona watu wanunui products zetu? Ndo maana me, that is how I see, because me naiangalianga hivyo. What do you think about that?
I think first of all, Khaligraph at least amefika to a point where he's recognized, I won't say worldwide, but anajulikana at least in major, major parts of the world. Na hiyo ni sweat yake. Umse, he's not signed to a major label. He doesn't have a marketing team yenye iko worldwide inampush. So mse amejikaza kufika hapo hivyo.
Yeah. Yeah.
But now, how many other artists can we push afike hapo? Sahi Khaligraph ngoma zake ziko on platforms like Boomplay, sijui this music streaming platforms.
Spotify.
Yeah. How many of us actually buy his songs? Like unaenda unaibuy hata kama ni 10 bob ama so unaibuy. Hiyo so ikienda kwake, ata he'll invest more in his music and obviously he's going to become a bigger artist.
Yeah.
So mi naweza msupport in buying his music.
Yeah.
That's pretty much the only way. Na maybe kusikiza ngoma yake from start to finish on YouTube, whether na like or not, nione acha nicheki msaa adu nini, because yeye akipenya, that's a win for us as Kenyans.
Yeah. Yeah.
I get. So at least tunaweza msupport in that way, other than well, maybe at a drop much tutazibuy wase wenye tunaweza afford hizo vitu, but the vast majority of people listen to him, they won't really give a shit about buying his clothes.
Yeah. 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 It's not even, but for me, no, your point to not disagree. It's not that we don't give a shit. It's just that maybe watu wengi priority haitakuwa hapo.
Priorities zetu ziko
Priority ni kwenda upate kashati ka so moja uvae usikae uchi kuliko ubae shati yake ya dhao moja.
Yeah, sawa.
Afadhali ubae shati ngapi? 10. Ama
Yeah. Ule amesema anaendelea kusema aje.
Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Yeah, hey, I'm blessed. I'm blessed. Trust me. OG. John Jez. Hashi. Kamlesh. Putney. You can't flex.
Umsesi alikuwanga pastor, ulinishow hapo.
Kama alikuwa pastor, man. Hiyo siku tulikuwa kama umsa anahubiri. Aje.
Yeye ni mjanja kaa Kamlesh Pattni, man.
Kamlesh Pattni. For those people who don't know that guy, yani sisi ni watu ma OG sasa siku hizi, tunajua watu wa zamani. Kamlesh alikuwa businessman ama politician pia.
Me, according to me, he was just a smart thief.
Yeah.
Just smart thief.
Yeah, aliiba do za Kenya kaa zote.
Na hajaishikwa. So hii Kenya ukitaka kupenya manze kuwa tu na pesa. Hautaisumbuliwa na msee.
Kuwa pastor, lakini aligeuka kwa pastor.
Kwa pastor. Kwa pastor ni biz.
Ah, ile clip ya Boniface Mwangi akimkimbiza akimuita, you know?
Boniface Mwangi. The thief unatupima hapa kwa pastor.
And then mchekie video yao msema the Kamlesh Pattni, ndio msearch muone. Ni muhindi fulani hapo hivyo mnoma jo, ni mdhegi.
Boniface Mwangi anakuanga na guts bana.
Flex. Mbwakni. Your slang ni yangu sai.
Ah,
You can't flex. Mbwakni.
amecheza na ile lenye wewe msee Mbwakni na bado anaogopa kuweka title Kwa Nini Kesho.
Yeah. Well, hata akiweka Kwa Nini Kesho, huyo msee hawezi kuja kusema hii ni yangu juu hajai trademark.
Apparently he did.
He did.
Apparently.
After this song or before.
Before. Ndio alikuwa ndio maana sasa Khaligraph akirelease ilibidi asiandike hivyo.
Maybe Kali hataki kumlipa. Ni msee wa mtaa na anaongea vibaya kunihusu, mbona nimlipe? Anaweza tumia tagline yake in a different way na nisonge.
Yeah.
Unajua hii ni ngoma ya ku keep the audience busy as he comes up with better songs.
Yeah, hii ni ya hype, hii ni ya hype. Kabla nishiki ki beast of the song, yani hii ni ya kushikilia shikilia tu.
Yo slang ni yangu sai na najua nimewabo na mukinirushia mawe mi wana respond na flow.
Nasikia amesema hiyo slang sasa ni yake sahi na Jay na Wabo. So he's actually taking shots at that guy.
Hiyo ndio kitu mumpendea.
Huyu msee anaitagwa nani? Anaitagwa?
Wizo tano nane.
Wizo tano nane. Yes.
Hiyo ndio kitu mumpendea nini Papa Jones.
Tano nane. Yeah.
Anakuanga extremely confident, atakwambia kitu yenye inakuchosha in your face na kuna kitu utadu.
Yeah.
Unaona? Na by the way, ngoma zake mobi huambia wasee hivyo, like Kenya ukitaka kupenya kwa tu kichwa ngumu.
Yeah. Yeah.
That's the only way.
But aliogopa title. Acha kujichocha hapa.
Yes, alifanya hivyo, but hiyo ilikuwa that was a smart move. Unajua hataki ku mess with the law, aanze kulipa msee thao 10, maybe 100K, like for what? Hiyo 100K naweza tumia kujenga mtoi wangu, mbona nipate huyu msee juu ya a title?
Yeah. Your title.
Acha tu ni flip.
Kome nibebanga ndogo Embakasi mi huitwa kamoto. Tulianza na chipo za ngovo, siku hizi Keroma huletwa na glovo. Mmekosa qualification
Tulianza na chipo za ngovo, siku hizi Kiroma inaitwa Glovo.
Msee, hizo chipo za ngovo, hizo chipo za ngovo nishaizikula. Chipo mwitu.
Acha.
Ah, man.
Wewe msee, kuna beshte yangu alinipelekanga nikakula chipo zingine hata sijapiliwa msee.
Maji wanapikanga chipo hivyo. Apil, wanaosha tu hiyo viazi, wanaikatakata, wanaitupa kwa moto.
Ah, msee man, msee. Ndio maana nilikuwa na njaa hiyo time, msee akaniambia mazee kuna base pale hivyo naenda kubuy chipo.
Na unakula viazi bado iko na ngozi.
Mwambie chipo how much? Chipo cheap mazee. I was like, oh, so excited, tunawekewa chipo nyingi. Mazee niliingia hapo hivyo mazee nikaona machipo mazee hata sijapiliwa. I was like, nili test ilipotea msee. Nilikulanga mbili nikatoka.
Oje kula chipo ina swim kwa tomato sauce. Ile si chipo, ile ni tomato sauce iko na chipo. Ulibuy tomato sauce, si chipo. Ni as in hiyo plate chipo imejaa hivi.
What do you mean?
Kwanza hizo chipo mwitu msee, unapata watu hiyo wanatoboa hapa chini wanyonye tomato sauce kwanza, imejaa hiyo design.
Yeah. What?
Alafu sasa ndo wakule hiyo like wanakulanga in a very strange way.
Hiyo ni tomato sauce kwanza ama hata ni nini?
Si ndio tomato sauce imewekwa maji.
Ama ni maji tu
But hizo chipo za ngovo nimekula chipo za 30. Kuna joint kwa tao hapo Odeon, chipo ni 30 na unakula ukisimama, hakuna viti.
Wazee utoka fajo.
Na nishaenda Windsor unakula chipo plate moja thao na ni chipo unaweza hesabu hivi.
Sasa nasikia unapeleka dem date ya 10K.
Yeah.
Msee uliomoka msee.
Manze hawezi acha tuone.
na mnataka certification. Clout chasing ndo kitu iko fashion. Na nyi wote bado manubi. Hey. Flow sigeuzi upendo sipende, kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Ndugu kasuku lakini ni safi, kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Chezi oriji lakini natesa, kwani ni kesho? Kwani ni kesho? So when nichukie babi na kafunga, kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Flow sigeuzi upendo sipende, kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Ndugu kasuku lakini ni safi, kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Chezi oriji lakini natesa, kwani ni kesho? Kwani ni kesho? So when nichukie babi na kafunga, kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Kwani ni kesho?
Hapo amemwambia tu kweli.
Aje.
Amemwambia tu kweli.
Kivipi?
Juu huyo boys Wizo alikuwa anasema Papa Jones anakuanga na look za mbwak, ni vitu zake si origi. Anavaa ice yenye si origi, as in Versace, Gucci hizo si origi.
Yeah.
But nani Kenya anavaanga Versace origi?
But for, like, hata tusianzie hapo, who even cares kama si origi?
Tuanzie hapo. No one cares. Hata US wase huvaa fake chains na ni a popular rapper.
Yeah.
Ni mse ako mse anajulikana, but ukiweka hiyo diamond tester kwa chain yake, hiyo chain ni fake bana. Ni fake bana, si real diamonds.
First of all, hii idea ya kuvaa sijui ma brands, mimi sionangi ki make sense. What do you think? Mimi, for me, me bora siko uchi, like I said, priorities. I don't need to look so expensive to show you that I can spend money on useless things that I can get so much cheaper. Univae nguo ya 10K na naweza vaa decently na thao moja. Why would I, why?
Ndio unajua nini ni mentality. Tumezaliwa in a mentality where tumezaliwa in a time where ukicheki Gucci, ukicheki Prada, ukicheki Chanel, kama mimi napenda Chanel vizi sana. Unaona hii ni ya status symbol, tuseme kitu kaa hiyo. That's why unapata wase wengi they will rather wear that fake designer na wa nini wakuwa wanakaa na drip, wako fiti, other than wavae kitu authentic but wasikae as flashy. Unaget? Like,
But you understand, hata watu wa rich, they actually don't wear these brands.
yeah, that's what I was about to say.
Hizi brands zinakwanga za watu maskini.
Si ndio?
Wenye wananunuanga ni watu maskini.
Mi personally siwezi buy stuff.
Hata ukiangalia US.
Like nishaienda kuulizia belt ya Off White. That time Off White ilikuwa ina pop. Na walikuwa wanauza belt moja sijui ni thao moja kitu, nika Google. Mse, original belt ni 23,000. Nani atabuy belt na 23K Kenya?
Exactly.
Unaona? So hizo
Sababu it's a stupid way of spending money.
So hata huu Weasel akiambia Kali ati wewe manze unavaa fake things, even if he was wearing original things, how would it benefit you as a consumer of his music?
Yeah. Also, how will it benefit you was aware of that thing? It doesn't make you any better.
Yeah, anavaa tu juu that's hip hop culture.
In fact, you look stupid.
That's hip hop culture. Lazima uvae a certain way, lazima uongee a certain way. But in reality, unajua, that's why hata anajiita Khaligraph Jones. You're putting up, it's a personality to create.
Yeah.
In real life, Papa Jones ukienda kwake havangi stuff.
Yeah.
Hautampata amevaa chain. Yeye ako tu na kitisho, maybe na sweats na kuna
Maybe at this point amezoea, maybe anaweza vaa, but for me hiyo idea ya ati lazima uvae sijui vitu origin na nini na nini, mi nitavaa fake.
Hata mimi hata nikipata Chanel fake, Gucci fake na iko fiti, mimi naivaa bana.
Tadu.
Wewe sema kile utasema. But at the end of the nipate watch Richard Mille watch ati ni 8K na najua original watch ni $40,000.
Yeah.
Mimi na buy hiyo stuff na 8,000 Kenya shillings. Mimi si spend milioni 5 kwa watch.
Why would I do that?
Z. Hii watch inakaa poa ikikuwa tu hivi ikiwa 8K, na hata wacha Papa Jones avae vitu anavaa.
Like, so stupid. First of all, hiyo tuache kuinfluence watu hiyo wa kupenda vitu zenye ni so expensive zenye it's bad investment.
Yeye ni msanii, yeye ni msanii.
Basically, that's the thing. It's not that they are bad clothes, but it's bad investment.
Yeah, it's bad investment.
Sababu ukiangalia, the idea is just look decent. The idea is not look expensive. The idea is not look that you can spend so much money on mundane things. The idea is just look decent. Mi nikikaa poa and I'm presentable, that's it.
Mimi hata ningekuwa na haya hizi stuff zote kwa video na haya nguo kila kitu.
Ai, unafikiria, you know, I'm a director. Si hizi vitu si uhaya. Kuna mse kujanga na mitumba, wamezibeba nyingi hivi kwa bag.
Yeah, una haya.
Si hivyo ndio you do music videos, mse.
Hiyo ni that's a character you've created.
That's how you know, people don't understand how we shoot music videos. How we do it. Kuna mse anakujanga na manguo. Hizo manguo unaonaga wamevaa safi safi. Anakuja na manguo kadhaa kwa bag, tunakuwa tumemwambia style tunatafuta, anaenda anazitaka Gikomba au whatever place atapata, anazileta. Msanii anafanya set moja na hii nguo. Tunashoot hiyo location ni nini, Vixens the same thing, maybe wanaweza kaa na nguo zao ama tunaweza tafutia nguo zao. Another set anarudisha huyu msee nguo zake. Anapoa zingine za the other look. That's how we do these music videos. People don't understand. So wasanii si ati wanakuanga ati they have all these clothes. Maybe anaweza buy kanguo kamoja after the shoot kama kalimbamba, but for the most hizo nguo zinarudingi na msee.
In real life havangi hivyo every day. Ni mtu tu wa kawaida kama wewe.
But maybe nimepeana an industry secret, unfortunately.
Wanajua.
Unajua. Hopefully sijachocha, sijaribu bana.
Kwani ni kesho?
Yeah. Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Kwani ni kesho?
By the way, wasee, naweza pata wapi flag? Mwenye ataona hii video niambie mahali naweza pata flag. Nataka kuweka flag hapa nyuma ya Kenya.
Kwani ni kesho? Kwani ni kesho?
Hiyo ngoma si mbaya. Si mbaya.
It's a feel good song.
Lakini
It's a feel good song.
aimbe gengeton.
Me the first time nilisikia hiyo ngoma sikui like at all.
Yeah. Yeah.
Hata leo nimeamka ikicheza kwa akili niko, ai, how come jana the same thing. And I never liked this song because nili feel like he just rushed the idea because of a popular
Catch, yeah.
comment, catchphrase from someone. But unajua pia artistry inakwanga hivyo. Msanii anaweza sema kitu sahi in 2 hours uko na a full song.
Yeah.
So hiyo ametuprovia that he's a real artist. He can come up with a song out of nowhere.
Get something small. Yes.
Unaona?
Yes. He's very, very, very talented. Mi nataka tu aimbe gengeton, nifurahi.
Mi nataka tu akue. Mi issue yangu na Khaligraph ni he doesn't get the recognition he deserves.
Really? Ah, come on.
He doesn't.
He's the biggest rapper in the country. He's getting recognition.
In Kenya, yes, he's the biggest rapper in Kenya, but in Africa, he's like wase bado wana, they're sleeping on this guy.
Come on.
He can go so like naonanga anaweza osha wase wengi. Unacheki kwa hiyo ngoma yake na nani na this guy from West Africa, what's his name?
Sarkodie.
Sarkodie. Niko sure Sarkodie alikuwa. Na kuna freestyle alifanya Coke Studio. Emaya alibaki ameshangaa.
Yeah.
At that time Khaligraph wasn't big. But Emaya was like, bro,
Yeah. Na wako na beef na huyu boys wa South Africa. Ito Nasty C.
Nasty C. Mi hata siwezi ita hiyo beef. Juu Nasty C anaimbanga a different type of music.
No, actually alisema ako na beef Nasty C kwa interview. Alisema the reason why he can't work with Khaligraph ni sababu kuna time fulani alimchomea, aliongea ushtiaji.
Alisema tu huko majuu, those guys won't prioritize on you compared to their own artist. So we shughulikia brand yako. But already Nasty C ni mkubwa Africa.
Yeah.
So he has the right to expand to other continents. Maybe aende US, aende huko Australia, aende China, Japan, whatever. But hizo comments mi nilizielewa. Maybe Nasty C alizichukua. Unajua pia hii game ni ego. Sasa huyu mzee ananiambia nini?
Yeah, it's an Eagles game, yeah.
Unaona?
Well, what are you telling me, man? Anyway, guys, that's it for today. I hope hii video itauploadiwa sababu zimekuwa zikiblokiwa kaa zote, but yo, we're not complaining, we're just having fun here.
Hey, YouTube, man. YouTube. Be nice. Be nice. We're doing this for the culture. We're doing this for the culture.
Mazee, uone vile tumechocha. Khaligraph, acha release ngoma, acha kutuchocha.
Hii ngoma ipenye, man. Hii video ipenye.
Msee, kama unawatch video na ndo umeblock ngoma.
Hii video ipenye.
Acha utiaje.
Khaligraph haiwezi kuwa this stuff.
Haya wasee, mazee, tutaonana next time.